Hasa yanayohusiana na huduma ambazo Wizara ya Ardhi inatolewa. Nimetembelea makampuni mbalimbali yanayojihusisha na uuzaji na upangaji na upimaji wa viwanja maeneo mbalimbali. Nimetembelea maeneo ambayo yana maonyesho ya teknoloji mpya ya ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Nimetembelea Watumishi Housing, leo sasa niko National Housing. Nataka kuwapongeza sana waandaaji wa maonyesho haya, TanTrade na Wizara ya Viwanda na Biashara. Mwaka huu maonyesho yamepangwa vizuri na mwitikio ni mkubwa. Lakini nawapongeza sana wadau wanaoshirikiana na Wizara ya Ardhi katika masuala ya kupanga, kupima, kumilikisha, lakini na ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, na hasa nyinyi National Housing. Nitaka tu niseme kwamba serikali ya awamu ya tano bado ina nia na inatilia mkazo zaidi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, hasa kwa wananchi ambao wana kipato kidogo. Na ndio maana serikali imeamua kupunguza gharama za tozo za upatikanaji wa miliki. Maana nyinyi wote waendelezaji wa miliki hamwezi kujenga mahali ambapo hapajapimwa, hapajapangwa. Na ili kupunguza gharama za mnunuzi wa nyumba, sisi serikali uwezo wetu tumepunguza gharama ya upatikanaji wa kiwanja kwa 67%. Kwa maana kwamba tozo ile ambayo ilikuwa inatozwa kwa 7.5% ya gharama ya ardhi inayopatikana kwenye hati ya mtu imepunguzwa. Sasa mwananchi atatakiwa kulipa 2.5% ya thamani ya ardhi. Kwa hiyo gharama ya kiwanja, upatikanaji wa kiwanja mahali popote Tanzania, serikali imepunguza kwa 67%. Sasa sisi tungependa 67% hii ya punguzo la gharama ya upatikanaji wa viwanja vilivyopangwa na kupimwa Tanzania iwe realized kwa wananchi wanaopata kununua nyumba za gharama nafuu au wanaonunua viwanja kwa ajili ya kujengea wenyewe. Nimewaambia wale wapimaji na wapangaji binafsi, isiwe serikali imepunguza 67% halafu wao wanachukua kama sehemu yao ya faida. Tutachunguza na tutafuatilia. Kampuni yoyote ambayo bado haitaongeza upungufu au unafuu wa utoaji wa miliki kwa wananchi, tutaifutia usajili. Lakini sasa nyinyi waendelezaji kama National Housing, Watumishi Housing, lazima muonyeshe mfano. Tunajua gharama ya ujenzi ni kubwa, lakini nyinyi mnauza kama package. Yaani gharama zenu nyinyi zinaanzia kutoka kwenye kiwanja, kodi za serikali, VAT na kila kitu. Sasa serikali imeondolea tozo ya kwa 67%. Sasa tunataraji mauzo ya nyumba zenu mnazojenga kwenye viwanja vilivyopimwa, kwa sababu mtu mnampa mpaka na hati, yatakuwa yamerealize punguzo. Serikali imefanya hivi makusudi ili kuwapunguzia gharama na mzigo wa wananchi wanaotaka kujitegemea wajenge nyumba katika viwanja vilivyopangwa na kupimwa. Kwa sasa iwe ni marufuku kwa wananchi kuendelea kujenga kwenye maeneo yasiyopangwa, kwenye squatter, kwenye miti. Nyumba yoyote atakayejenga, mamlaka zozote za serikali za mitaa zimvunjie nyumba mtu yoyote anayejenga kwenye kiwanja ambacho hakijapangwa na kupimwa. Kwa sasa serikali sasa imepunguza gharama ya upatikanaji wa viwanja na utoaji wa hati unatolewa kwa muda mfupi. Kwa hiyo hakuna kisingizio. Kiwanja kitapatikana kwa nafuu, lakini na nyinyi wajenzi mnaojenga nyumba muuze kwa nafuu, mkirealize kwamba serikali imeshaondoa foundation, yani imeshaondoa kodi kubwa sana ya premium katika viwanja. Kwa maana hiyo nimeuliza swali pale nilipokuwa Watumishi Housing, mnasemaje juu ya VAT? Serikali haiondoi kodi ya VAT kwenye nyumba na haina mpango wa kuondoa kodi ya VAT. Kwa sasa tulichokifanya ni kupunguza tozo ya premium kwa 67%. Huo ndio mchango pekee wa serikali kwa wamiliki wote wa viwanja, kwa wamiliki wa nyumba na kwa wamiliki wa aina yoyote ya property hapa Tanzania. Serikali imepunguza tozo ya premium kwa 67%. Hatufuti VAT wala hatutapunguza VAT. Wananchi wataendelea kununua pamoja na VAT, lakini tumepunguza tozo ya premium kwa 67%. Huu ni mchango mkubwa kuliko hiyo VAT mnayoililia. Kwa hiyo muendelee kuuza nyumba mkijua kwamba VAT haifutwi. Sio nyinyi au washirika wote wanaoendelea kujenga nyumba. Sisi tulichokifanya mwaka huu ni kupunguza tozo ya premium. Lakini nawapongeza sana National Housing, endeleeni kupanuka. Tunawasubiri mkamilishe malengo yenu mwaka huu ya kujenga nyumba 300 kama mlivyotuahidi. Na malengo ya kukamilisha nyumba 300 mwaka huu tunawasubiri sana, lazima mmalize. Nimewasikia na wenzenu Watumishi Housing pale wanakuja kukamilisha nyumba zaidi ya 150, wanaanza mwaka huu na watamaliza mwaka huu. Tunahitaji nyumba nyingi sana Dodoma. Sasa ni wakati mwafaka kuja kuwekeza Dodoma ili watumishi wanaohamia pale na wananchi wanaokuja Dodoma wafike mahali wakute kuna mahali na makazi ya kutosha, decent accommodation Dodoma. Tunahitaji. Niwapongezeni sana.